Hii si ya kusahau.
E bwana, kijana tunayempigia simu siku ya leo, wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimuita Kevin Oyuko.
Ndio. Ehe.
Wajua Oyuko ni yuko ni kutingisha.
Okay.
Sasa Oyuko ni mtingishaji.
Oh, Kevin mtingishaji.
Kevin Oyuko.
Mtingishi.
Alivyokuja Kanairo, kijana akajipatia umaarufu sana.
Ndio. Ndio.
Umaarufu wake ulikuja wakati wa maandamano ya baba, maandamano ya ODM.
Correct. DM wakati alipokuwa akifukuzwa.
Ilikuwa ni maandamano Thursday, sina maandamano nini sikumbuki vizuri.
Ndio.
So wakati alifukuzwa kijana alitoa taarifa tamu sana.
Ndio.
E bwana, sisi niko pale, polisi ameniangalia, alivyoniangalia ikawa ni kimbi kimbi, rere kimbi kimbi, rere kimbi kimbi, rere kimbi kimbi, rere kimbi kimbi, akatengeza maarufu sana.
Yaejoa. Kimbi kimbi. Kimbi kimbi. Ndio.
E bwana, nipigia simu bwana Kevin Oyuko, ukipenda Kimbi Kimbi, katika hii Kevin Oyuko,
Si ya kusahau.
Yes sir.
inakuwaje bro?
Ni salama.
Aka Kimbi Kimbi,
Yes sir.
uko maeneo gani ndugu yangu?
Niko maeneo ya Donholm.
Donholm. Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Radio 47, okay.
Uko hewani kaka.
Oh, kumaanisha niko na wasikilizaji
Wasikilizaji milioni 47
wangu. Wasikilizaji wangu.
wanakusikiza.
Okay.
Nikuulize, I hope Kiswahili chako kiko vizuri.
Bwana akisoma,
Ehe.
Ehe.
unajua Kiswahili nilisoma Cambridge University hiyo ni 1942.
1942.
Hiyo Kiswahili ilikuwa imefika Kenya, nikakuja nayo na kweli na Kiswahili.
Kidogo sikupati bwana Kimbi Kimbi, manake ni kama simu yako inakatakata. Sijui unaweza tafuta mahali kuna network poa.
Nasema Kiswahili sisi ndio tulileta na meli hapa Kenya, sababu babu yangu ndiye alikuwa na jina.
Oh, babu yako ndo aleta Kiswahili Kenya.
Ya.
Kwa hiyo we ni Mswahili.
Mimi ni Mjaluo Mswahili, lakini kwa jamii ya Wajaluo ninawasiliana na Kiswahili
Okay.
Yaani wewe Kiswahili yako iko juu.
sana.
Sasa bosi wangu, ile sababu ambayo imefanya tukupigie simu leo hii,
Si ni Radio 47?
hii ni Radio 47.
Yes.
Okay.
Kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Inaitwa
Hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.
Yes.
Okay.
Tunapigia Mkenya alafu anatuelezea kitu ambacho kimewahi kumtokea maishani ambacho paka leo anakikumbuka, hajawahi kukisahau. Pengine nini kimewahi kutokea maishani ambapo paka leo unakikumbuka ndugu yangu?
Mimi kitu kimenitokelezea maishani. Siku moja nilikuwa nalala ndani ya nyumba.
Ehe.
Nikaamka kama hakuna nje.
Ah?
Niliamka kama hakuna nje.
What do you mean umeamka hakuna nje?
Kivipi?
What happened?
Alafu tena kitu kingine nilikuwa natembea kwa barabara, sasa kupiga makona nikaona hii inaitwa maini ya kuku inauzwa kwa barabara, nikasema nianguke nayo, nikakula ya 30 bob.
Ehe. Ehe.
Wacha niendeshe. Niliendesha siku 3 mfululizo, karibu nipoteze ufahamu. Hiyo pia siwezi sahau.
Ilikuwa mtaa gani?
Si unajua mimi natoka Jinene.
Kanye.
Odudo. Unajua Odudo?
Odudo ni wapi?
Usopo.
Huko ni wapi?
Huko ni wapi?
Udaro.
Yawa. Ndio unatupoteza zaidi.
Asi Nairobi kwani hujui Odudo?
Odudo ni wapi?
Haujui Usopo?
Odudo ni Kanye.
Na unajua Bangu. Mimi sio Mjaluo. Tutumie lugha ya taifa. Asanteni sana.
Asante sana Kimbi Kimbi kuongea nasi hapa Radio 47.
Asante sana.